Ninapenda kushirikiana na wewe neno moja siku ya leo. Tutajifunza kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Tutaangalia namna gani unaweza ukagundua karama ulionayo. Namna gani tutaweza kugundua karama ulionayo. Nimekuandalia njia 7 ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kujua karama ambayo Mungu amekuwekea kwayo. Lakini kabla kuangalia njia hizo 7, jina langu naitwa Dinuzeno. Nikujulishe kwa ufupi juu ya hiki kitu kinaitwa karama. Tunasema kwamba karama ni zawadi alizotoa Mungu kuwapa wanadamu, lakini hizo hawakustahili. Kwa hiyo karama ni zawadi alizotoa Mungu kwa wanadamu, lakini hawakustahili. Au nizungumze kwa namna nyingine rahisi ambayo watu wengi mnaweza mkanielewa. Tunasema kwamba karama ni kazi aliyoweka Mungu ndani ya watu, au maagizo, majukumu aliyoweka Mungu ndani ya watu ili waweze kuyatekeleza katika namna ambayo Mungu mwenyewe anapenda. Kwa hiyo kila mmoja amepewa maagizo na majukumu ambayo utekelezaji wake haufanani. Unatekelezwa katika ofisi tofauti tofauti, unatekelezwa katika namna tofauti tofauti na kwa mitindo tofauti tofauti. Kwa hiyo karama ni kazi ambayo ametupa Mungu ili tutekeleze katika mifumo na ofisi tofauti tofauti. Sasa kwa nini tuzungumze hii karama? Paulo alizungumza na watu wa Korinto akawaambia kutoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa kwanza. Akasema kwamba ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho. Nisema ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho. Ndivyo Paulo alivyowaambia Wakorinto kwamba watafute kuwa na upendo, watake sana kuwa na upendo, lakini zaidi waweze kuwa na karama za Roho. Sasa kwa nini kuwa na karama za Roho Mtakatifu? Ukienda kule kwenye kitabu cha kile cha Wakorinto ile sura ya 14 mstari wa 12, Biblia anasema hivi: vivyo hivyo na nyinyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Ili kulijenga kanisa. Kwa anasema kwa sababu mnatamani sana kuwa na karama za Roho, lakini takeni sana kuwa nazo karama kwa lengo la kulijenga kanisa. Sasa Paulo amesema kwamba ufuateni upendo, lakini zaidi mtake kuwa na karama za Roho. Lakini Paulo pia anasema kwamba takeni sana kuwa na karama za Roho. Kusudi la kuwa na karama za Roho ni kulijenga nini? Kulijenga kanisa. Kwa hiyo hapa karama tunaona kwamba haziko kwa ajili ya kujipatia sifa au kujipatia majina, lakini karama ipo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Lakini pia ukija ukiangalia kuna baadhi ya karama ambazo zimetajwa katika Biblia, baadhi ya karama ambazo zimetajwa katika Biblia, na niseme tu ya kwamba watu wengi wanasema karama ziko 9, lakini karama ziko zaidi ya 9. Lakini kwa mujibu wa Paulo katika kile kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 14 ametaja karama ziko 9 pale na huduma ziko 5, lakini karama ni zaidi ya 9. Kama utakuwa na swali utaniuliza, na kama utakuwa na kitu cha kuongeza unaweza ukaniambia. Ukienda kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 8 inasema kitu kimoja hapo kwamba mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Sawa? Kwa hiyo hapa Paulo alijaribu kuonyesha baadhi ya karama ambazo zipo. Tumeona kuna kukarimu, mwenye kuonya, sawa? Kuna kukarimu, kuna kuonya pamoja na vitu vingine. Sasa haya yote niliyokupitisha ni kukuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuwa na karama. Paulo aliwaambia takeni kuwa na karama, lakini pia akawaambia lengo la kuwa na karama ni kujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Lakini pia tukaona baadhi ya karama. Sasa kwa nafasi hii tuende kwenye eneo letu ambalo tumelikusudia leo. Tunataka kuangalia njia 7 ambazo zinaweza kukusaidia wewe Mkristo kuweza kugundua au kujua karama ulizonazo. Njia ya kwanza ambayo tunayo inaweza kukusaidia kujua karama ulionayo, tunasema ni kujisikia mzigo juu ya jambo fulani. Kujisikia mzigo juu ya jambo fulani. Kwa mfano, unaweza ukaona katika kanisa kuna mambo mabaya yanatendeka, tabia mbaya zinaendelea, labda kwa vijana au kwa washirika tu kwa ujumla. Alafu unaona hakuna anayeonya, sawa? Hakuna anayeonya kile kitu kinachoendelea. Kila ukiingia ndani ya kanisa yote unaona yanaenda, lakini hapo unaona hakuna, na unaona kama hakuna mtu mwingine anaweza akafanya. Hata kama kuna watu walijaribu kutengeneza mazingira ili kuondoa hiyo tabia inayoendelea pale, Lakini unaona kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kusimama akaonya akasikilizwa kama wewe. Sasa ukiona kwamba una hicho kitu kinachokuwa kama mzigo, yani unaona hakuna mwingine anaweza kafanya isipokuwa ni wewe tu, na unajisikia mzigo kwenye hilo jambo, ni dalili mojawapo ya kwamba hiyo inaweza kuwa ni sehemu yako ambayo Mungu amekuwekea kama karama. Maana yake ni sehemu ambayo Mungu amekuweka katika kanisa uweze kutumika katika hiyo. Unakuwa na mzigo juu ya jambo fulani linalofanyika ndani ya kanisa au katika maisha ya Wakristo, na unaona kwamba hakuna mwingine anaweza kufanya isipokuwa ni mimi. Mimi nikifanya ndilo litafanyaje? Litafanyika. Kwa hiyo unakuwa na mzigo juu ya jambo fulani. Lakini namna ya pili ambayo unaweza kugundua karama ulionayo ni kujisikia furaha ukikutana na mtu ambaye anahudumu katika namna ambayo unafikiria kwamba wewe uko katika karama hiyo. Maana yake ukiona mwalimu anafundisha unajisikia furaha kuliko hata kama ukimwona mwimbaji anavyoimba. Ukimwona mwimbaji anavyoimba unajisikia furaha kuliko hata mhubiri anavyohubiri. Sasa kujisikia furaha unapokutana na mtu anayehudumu katika eneo ambalo linadhaniwa ya kwamba wewe uko katika eneo hilo. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ambayo inaweza kukusaidia wewe kujua karama ulionayo ni kukosa furaha mara unapokumbuka kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kama mzigo na hukukitekeleza. Amen. Sasa nizungumze kwa habari ya mzigo. Tunapozungumza mzigo, kuna mzigo kama karama na kuna mzigo kama agizo. Sasa mzigo kama agizo maana yake ni kujisikia mzigo baada ya kuagizwa jambo na Mungu. Sawa eh? Sasa mzigo kama agizo maana yake ukishatekeleza lile agizo ulilopewa na Mungu, ule mzigo wako unafanyaje? Unaisha. Lakini mzigo kama karama maana yake ni kwamba kadri unavyozidi kutekeleza, Mungu anakupa na njia zaidi za kuendelea kuitekeleza ile karama aliyoweka ndani yako. Kwa mfano nizungumze, unaweza ukawa kuna tabia inaendelea kama nilivyozungumza mwanzo ndani ya kanisa, alafu ukaenda ukawaonya, sawa? Baada ya kuonya wale watu wakaonyeka, lakini mzigo wako hauishii pale tu. Unaweza ukatamani hata kuwepo na semina mbalimbali za kuweza kuwasaidia vijana ili waweze kujimudu katika maisha yao, ili waweze kuendelea mbele katika maisha ya Kikristo. Kwa hiyo mtu mwenye mzigo kama agizo, mzigo wake unaisha pale agizo linapotekelezwa. Lakini mtu mwenye mzigo kama karama, mzigo wake hauishi pale anapotekeleza, isipokuwa anapotekeleza Mungu anampa na njia nyingi zaidi ili azidi kuboresha na kuwafikia watu wengi zaidi. Maana yake anapozidi kutekeleza anapewa na mzigo mwingine na mwingine na mwingine ili yawe ndio maisha yake. Amen. Sasa kitu kingine ni kwamba tunayo njia nyingine ya nne ambayo Mungu anaweza wewe inaweza kukusaidia kuweza kugundua karama ulionayo. Tunasema kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia kugundua karama ulionayo ni kwamba unapenda kufuatilia watu ambao wanahudumu katika namna ambayo tunadhani ya kwamba uko katika ile eneo. Kwa mfano, unaweza kuwa unapenda kufuatilia waimbaji kuliko mtu mwingine anayehudumu katika namna nyingine yoyote. Sawa eh? Kwa hiyo tunasema unapenda kufuatilia mtu anayehudumu katika eneo ambalo tunadhani ya kwamba wewe uko katika eneo hilo. Njia ya tano ambayo inaweza kukusaidia kuweza kujua karama ulionayo tunasema ni kukosa furaha unapogundua ya kwamba kuna kitu Mungu amesema na wewe au kuna mzigo uko ndani yako lakini hukutekeleza. Kukosa furaha. Na niseme tu kitu kimoja kwamba unaweza ukawa uko kanisani, kwa mfano kama mifano niliyozungumza mwanzo ya kwamba kuna tabia chafu inaendelea ndani ya kanisa au kuna tabia ambayo hairidhishi inaendelea ndani ya kanisa. Alafu Mungu akaweka mzigo mkubwa ndani yako. Yani sana, yani mzigo mkubwa. Mara nyingi Mungu anakusisitiza onya watu, onya watu, onya watu, lakini wewe hukutaka kuonya. Kila unapoingia kanisani au kila unapokumbuka ile tabia inayoendelea ndani ya kanisa, unakosa amani, unakosa furaha. Sasa hii ni dalili mojawapo ya kwamba Mungu amekuweka kwenye hili eneo ili uweze kujenga mwili wa Kristo katika mfumo huu na katika ofisi hii kwa utaratibu huu. Amen. Kwa hiyo njia ya tano ni kwamba unakosa furaha unapokumbuka kitu ambacho kilikuwa ni mzigo kwako na hukukitekeleza. Amen. Njia ya sita ni kwamba unajisikia ushindi unapojaribu kufanya jambo ambalo tunadhania kwamba ni karama yako. Tafsiri yangu ni hii: Unaweza ukajaribu katika zile karama tulizosoma hapo tulipopita. Tulisema mwenye kukirimu katika kukirimu kwake, amen. Mwenye kusimamia, maana yake mwenye kuongoza katika kuongoza kwake au katika kusimamia kwake, amina. Na mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuonya watu, unaweza ukajaribu kuingia katika namna ya kukirimu, unaweza kujiingiza katika namna ya uongozi, lakini katika haya matatu ikaonekana ya kwamba katika kukirimu wewe ndio umekaa vizuri kuliko katika kuongoza na katika kuonya. Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni namna mojawapo ambayo inaweza kukusaidia wewe ya kwamba unafanikiwa katika jambo fulani unapojaribu kulifanya kuliko mambo mengine unayojaribu kuyafanya. Amen. Kwa mfano, inaweza katokea, yani katika maisha yako akatokea mtu ana tabia fulani, anaonywa na watu wengi na mara nyingi hasikii na habadiliki, lakini kwa kusimama kwako ukamuonya na kuzungumza naye akasikia na kubadilika. Na si hivyo tu, ni mara nyingi wako watu ambao hawaonyeki, hawasikiki, lakini ulichukua hatua kusimama kuwaendea na ukawaonya, wakasikia na wakabadilika. Sasa hii ni ishara moja wapo ya kwamba Mungu amekupa hii karama ya kuonya. Maana yake wakati wengine wanapohangaika kuonya kwa maneno mengi, kwa namna nyingi, kwa mbinu nyingi, wewe Mungu amekuweka kuzungumza maneno machache au mengi yenye sauti ya Mungu ndani yake na uwezo wa Mungu, na yule mtu hakika anabadilika na kuponywa moja kwa moja. Lakini njia ya saba ambayo Mungu wewe unaweza ukaitumia ili kuweza kujua karama ulionayo ni kwamba Mungu mwenyewe anaweza kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Amen. Mungu anaweza kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Na Mungu anaweza kusema kwa njia tano. Anaweza kusema kwa njia zaidi, lakini nimekuandalia njia tano ambazo Mungu anaweza kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Mungu anaweza kusema na wewe njia ya kwanza kwa kutumia kinywa chako mwenyewe. Unaweza ukawa uko mahali fulani unahudumu, sawa eh? Unaweza ukawa uko mahali fulani unahudumu, labda unafundisha. Katika kumaliza kufundisha kwako, ukiwa mahali fulani unakaa au tu ukiwa mahali fulani unatembea, unaweza ukajisemea tu mwenyewe ukasema, aisee, ila kufundisha ni raha sana. Unajua kufundisha ni raha. Yaani huwa naimba, huwa naonya watu, lakini kifundisha najisikia upako na nguvu ya Mungu. Sasa hiyo ni namna mojawapo ambayo Mungu anatumia kusema na watu, kwamba anatumia kinywa chako kusema na wewe. Lakini njia ya pili, Mungu anatumia watu kusema na wewe. Mungu anatumia watu kusema na wewe namna gani? Unaweza ukawa uko mahali fulani katika kuhudumu. Baada ya kumaliza kuhudumu, kuna wakati Mungu anaweza kumtuma mtu kwako akasema, unajua wewe una karama ya kukemea. Yaani yule mtu uliyesema naye, tumemuonya, wazazi wamemuonya, kazini ameonywa, ameshindikana. Lakini tunashangaa umesema naye tu dakika chache tu amekubali na ameponywa, na hii ni mwaka wa pili sasa maisha yake yamebadilika. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia watu kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Namna ya tatu ambayo Mungu anaweza akatumia kusema na wewe juu ya karama ulionayo au kusema na wewe, anaweza akatumia mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji kuzungumza na wewe. Sasa Mungu anaweza kuzungumza na mchungaji akakujia akasema, mwanangu, kwa siku tulizokaa hapa ndani ya kanisa tumegundua kwamba wewe una karama ya kuonya. Amen. Wewe una karama ya kukirimu. Amen. Wewe una karama ya kufundisha. Sawa eh? Sasa hicho ni kitu muhimu sana ukifahamu. Mungu anaweza kumtumia mchungaji akasema na wewe. Lakini namna ya nne ambayo Mungu anaweza akazungumza na wewe, tunasema kwamba Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Maana yake unaweza ukalala usingizi, alafu Mungu akakuonyesha uko mazingira fulani unahudumu katika namna fulani. Mungu anaweza kukuonyesha uko unakemea watu wenye tabia mbaya, acha hiki, acha hiki, acha hiki, na wale watu wakabadilika. Kwa hiyo Mungu anasema na wewe ya kwamba una karama ya kuonya. Mungu anaweza kuonyesha ukiwa katika ndoto, ukaota ndoto ya kwamba uko mahali unawapa watu vitu, unawasaidia, unajitoa kwa ajili yao. Kwa hiyo maana yake Mungu anasema na wewe kwa habari ya karama ya kukirimu. Karama kukirimu tafsiri yake ni kutoa, sawa eh? Ni karama ya nini? Kutoa. Unajua kwa nini tunasema ni kukirimu, kwa nini tunasema ni karama? Yaani hiki ninachokizungumza ni vizuri, fuatilia video yangu ya kwanza kabisa, fuatilia. Nimezungumza kila karama hapa maana yake nini. Tunapozungumza kukirimu tunasema ni kutoa. Sasa kutoa, kuna kutoa kama karama na kuna kutoa kama sio karama, kama ni sehemu yetu ya kufanya.
Kwa hiyo tunaweza kutoa kama ni sehemu yetu, lakini pia kuna kule kutoa ambako ni karama. Amen. Yaani mtu ana shilingi 1000, anatoa shilingi 900, anabakiwa na 100. Au anatoa na shilingi 1000 yote, anabakiwa hana chochote. Lakini dhamira yake na yeye furaha yake ni kuona mwingine amefanikiwa, mwingine amepata, ni bora yeye akose, iko siku Mungu atamtendea. Hii ni karama. Kutoa sehemu ya kitu ulichonacho kumpa mtu mwingine sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwa hiyo kuna watu tunatoa kwa sababu ni sehemu yetu kutoa, lakini kuna watu tunatoa kwa sababu ni karama Mungu ameweka ndani yetu. Video ya kwanza imezungumzia mambo haya kwa undani zaidi. Kwa hiyo endelea kuifuatilia hizo video. Namna ya tano ambayo Mungu anaweza kuzungumza na wewe, Mungu anaweza kusema na wewe katika hali ya upole, katika mazingira ya utulivu. Kwa sababu kuna watu wana tabia ya kutenga muda alafu wanakaa mahali wanautafakari ukuu wa Mungu. Wakati ulioko mahali unatafakari ukuu wa Mungu, Mungu anaweza kuzungumza na wewe katika hali ya upole na katika hali ya utulivu, akasema na wewe mambo mengi. Kwa hizi ni namna tano au njia tano ambazo Mungu anaweza kusema na wewe, lakini hizi ni njia saba ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kujua karama ulionayo. Tumesema cha kwanza ni kujisikia mzigo juu ya jambo fulani. Cha pili, kujisikia furaha unapomuona mtu anapohudumu katika mazingira ambayo unafikiri wewe unayo. Lakini tumesema tatu ni kujisikia kukosa furaha unapokumbuka kitu ambacho ulipewa na Mungu lakini hukukifanya. Lakini tumesema njia ya nne ili uweze kugundua karama ulionayo, tumesema kwamba Mungu mwenyewe anaweza kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Lakini njia ya tano tumesema kwamba unafanikiwa zaidi katika jambo fulani kuliko mambo mengine yote unayojaribu kuyafanya. Lakini njia ya sita tumesema kwamba unakuwa ni mtu mwenye kupenda kufuatilia watu wanaohudumu katika namna ambayo tunadhani ya kwamba mahali hapo upo. Lakini pia njia ya saba unayoweza kutumia tumesema kwamba unajisikia furaha sana ukimwona mtu anayehudumu katika namna ambayo tunadhani ya kwamba wewe upo. Nikutakia wakati mzuri na Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami. Endelea kuzifuatilia video hizi, wajulishe na watu wengine. Shida moja ambayo nimekutana nayo mara nyingi wakati tunaendelea na haya masomo ni kwamba mtu anasoma lakini anashindwa kutoa mchango wake. Yaani ni kwamba mtu anajifunza lakini anakuwa ni mgumu kutoa mchango wake kwa kile kitu ambacho Mungu amemtendea. Hii sio tabia nzuri, sio jambo jema, kwa sababu hizi video zinapitiwa na watu wengi na uelewa wetu ni uko tofauti, na mafunuo tunayopata kwa kadri tunavyoendelea kujifunza haya masomo, tunafunuliwa na Mungu kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimeongea hiki, lakini Mungu anaweza kama amekufunulia kitu zaidi. Amen. Au anaweza kama amekufunulia kitu fulani kutokana na hiki ulichojifunza. Sasa naomba kile kitu ambacho Mungu amekufunulia, kama amekuruhusu kushare na watu wengine, kiandike pale chini kwenye comments jamani. Usiwe ni mtu wa kuangalia tu video na kupita. Andika pale chini. Yaani wewe unayeandika pale jambo fulani kutokana na hili somo, wewe unashiriki kazi ya injili pamoja na mimi ninayefundisha hapa. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba, kama unasema hongera, andika pale chini hongera. Kama unasema rekebisha hivi vipindi, unasema rekebisha. Kama una jambo la kuboresha, boresha. Kama umepata ufunuo, andika pale chini kwamba jamani, mimi nimepata 1, 2, 3. Hili ndio darasa, ni bure. Hili ndio darasa. Jamani, Mungu awabariki. Na Mungu awabariki sana wote nyie mtakao kuwa tayari kushiriki kazi ya injili pamoja nami kwa kuandika chochote pale chini kwenye eneo la comment. Lakini pia Mungu akubariki wote kubali kubonyeza ile alama ya like, alama ya ishara ya kidole kilichosimama kwa juu. Lakini pia kwa wale wote ambao watashare hizi video kwa watu wengine na tutakao taarifa. Mungu akubariki kwa sababu utakuwa umeshiriki kazi ya injili pamoja nami. Tafadhali usiache kushiriki kazi ya injili pamoja nami. Naomba wajulishe watu wengine, lakini pia tunahitaji mchango wako hapo chini kwenye comments. Mungu akubariki. Amen.